E bana, mambo vipi? Leo tumepata ugeni kutokea katika industry ya mziki. Yeye ni mzalishaji wa mziki hapa Dodoma na ni kijana ambaye anapambana katika industry ya kufanya uzalishaji wa mziki na amefanya kazi na wasanii mbalimbali. Sasa tukasema isiwe kesi, wakali wa update tumvute hapa tuweze kupiga naye story au tueleze safari yake ikoje mpaka ameweza kufanya kazi na wasanii mbalimbali ambao ni wakubwa na pia ambao wengine ni underground na nyingine nyimbo ambazo pia nasikia bado hazijatoka, lakini tutajua mengi kwamba yeye ni nani. Kaka, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa. Kwema.
Kwema kabisa. Wewe unaitwa nani kwa ambao hawakufahamu?
Mimi naitwa producer Mops.
Okay.
Yeah.
Na unapatikana wapi?
Napatikana Tanganyika Production. Yeah, napatikana Tanganyika Production ambayo iko Area C Dodoma.
Ndio.
Yeah.
Okay. Aisee, hongera kwa kazi nzuri ambazo naziona unazifanya.
Asante sana.
Nimeona pia una ngoma ambazo umeproduce za msanii mkubwa hapa Tanzania ambaye ni TID.
Yeah, sure.
Ilikuwaje ukafanya kazi na TID?
Kufanya kazi na TID nilikutanishwa naye.
Ndio.
Ilitokea kwa sababu tulipata taarifa kutoka kwa watu wetu wa karibu kwamba TID sasa hivi yupo Dodoma, anafanya kazi zake Dodoma. Kwa hiyo tulimtafuta, akasema okay, inabidi tufanye naye kazi tuone tunaendeshaje vitu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndio njia ambayo tulijikuta tunafanya kazi na TID au nilijikuta nafanya kazi na TID.
Okay. Wakati TID mnamcheki, response yake ilikuwaje?
Response yake ilikuwa nashukuru Mungu. Yani I think yani tulipata wakati mzuri pia. I mean yani niseme hii tuli muapproach in a right time. Kwa hiyo tulivyomwambia au tulivyomcheki haikuwa complicated kihivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mata tu tukutane basi tujue tutafanyaje. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tukakutana. Yeah.
Na tumeona kwenye ile ngoma kuna msanii kama Malo,
Yeah, sure.
kuna msanii kama Fama, kuna Liz Baby na kama sijakosea naye pia alikuwepo kwenye ile ngoma.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Ilichukua muda gani kuweza kurekodi ile ngoma?
Ile nyimbo kwa haraka haraka haikuchukua muda sana kwa sababu unajua wote ambao walishiriki kwenye ile nyimbo, yani wote wako sehemu moja, yani wote wanapatikana sehemu moja.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa ngumu kihivyo. Almost everyone, yani ile first session tunaipata kutengeneza ile nyimbo, yani ilikuwa wote wapo. Kwa hiyo japokuwa wote hawakutengeneza verses siku hizo, yani I mean kuingiza verses siku hiyo hiyo, ila almost wote walikuwepo. Kwa hiyo haikuchukua muda mwingi, almost like one week ngoma ikawa imeisha, iko tayari. Kwa hiyo zikafuata processes zingine za kushoot and stuff like that.
Okay.
Yeah.
Kwa hii ngoma ambayo umeifanya na hawa manguli wa mziki kwa hapa Tanzania, imekusogeza mileage yote, imekupa mileage yote?
Yeah, sure. Najua msanii kama Malo, TID, Fama, msanii kama Liz Baby. Liz Baby kwanza nianze kwa Liz Baby. Liz Baby kwa Dodoma ni mkubwa sana.
Okay.
Yaani ana ukubwa wake kwa Dodoma. Si unanielewa? Ukija yani ukitofautisha na Fama, Malo na TID. Fama, yani Fama, Malo na TID sikuwa na shaka nao, niseme hivyo. Lakini inapokuja terms of kazi, hawa wote yani ni wakubwa sana.
Okay.
Yani sidhani kama kuna mtu ambaye hamjui Malo, sidhani kama kuna mtu ambaye hamjui TID, si unanielewa?
Ndio.
Sidhani kama kuna mtu ambaye hamjui Fama. Ni wasanii ambao wakubwa tayari, A-list wanaelezeka, si unanielewa?
Ndio. Okay, okay.
Kwa hiyo yeah,
Kwa ambao hawakufahamu Mopsy, ambao wanataka kujua Mopsy yeye alitokea wapi, imekuwaje mpaka amekuja kufanya kazi Tanganyika Production, lakini pia mpaka ameanza kufanya kazi na wasanii hawa ambao wapo wanafanya vizuri.
sure.
Mopsy ni nani?
Mopsy ni kijana mdogo hivi ambaye Kwa namna moja ama nyingine ni kijana ambaye anapambana kwenye nafasi yake, ni producer.
Okay.
Kwa kujitambulisha sana zaidi, mi majina yangu halisi kabisa naitwa yale majina ya kwenye cheti yale.
Ya kwenye cheti, ya.
Yeah, mi naitwa Baraka Daudi Edward.
Ah, okay.
Yeah, ila
Mops imekujaje?
my okay, Mops imekuja hivi. Mimi unajua kabla sijaingia kwenye production, I mean kwenye ku produce and stuff like that, nilikuwa videographer, kitu ambacho watu wengi hawakijui, kiko behind the scene kidogo, kwa sababu yeah, kwa kabla ya hapo mimi nilikuwa hivyo and mi brother yangu ni producer.
Okay.
Kwa hiyo katika harakati za mimi kufanya video production namkuta bro anapiga zake audio production, hivyo anaendelea. Hiyo ikawa inanishawishi mimi kwa namna moja ama nyingine, sio, unanielewa, kwa sababu mimi kitaaluma nimesomea vitu vyote viwili.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najikuta "Ah, mbona kama si unajua, yani unajua ukiwa unajitafuta kwenye sehemu ya kazi unajikuta unazurura, nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani." Unajua mimi nimefanya vitu vingi, yani mpaka nakuja kudondokea rasmi kwenye nanili, kwenye nini, kwenye audio production.
Yes.
Nimepita sehemu nyingi, japokuwa ni vitu ambavyo tayari nimeshavisomea na elimu navyo. Kwa hiyo yeah, nilianzia hapo nikakutana na bro. Kwa hiyo bro ndo aliniinspire mimi kuanza kuchange sasa from video production to audio production totally. Here we are now.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa ni mwaka gani wakati unafanya hizo production za video na ukachange kwenda kwenye audio production?
Most hapo like 2020, 2021.
Okay.
Yeah, hapo hivi katikati katikati hapo hivi. Yeah.
Kwa hiyo rasmi uliingia kwenye audio production mwaka gani?
Ilikuwa 2022 almost.
Ah, 2022.
Yeah.
Okay, kwa almost kama ulilast kama mwaka mmoja hivi ukabadilika.
Yeah. Yeah, hapo ku exchange vitu viwili. Si unajua huku unakuwa bado unahitajika kama yeah.
Uligundua nini kwenye huku kwenye audio production?
Kitu ambacho kilinivutia mimi kote vitu, kazi zote zina kitu ambacho kinavutia, right? But mimi tangu yani sijaanza fani yoyote, ni mtu ambaye nikikipenda kitu basi natamani sana kinipe feeling ya kuendelea kukipenda.
Okay. Kulingana na namna unavyokifanya.
Yeah, sure. Kwa hiyo nikawa najikuta nimevutiwa sana na kitu inaitwa sound.
Okay.
You know everything is tonatic. Yani when you click anything, yani unajikuta tu inatoa sound. Kwa hiyo nikawa nimeinspire ku dig more about sounds.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana nikajikuta nipo kwenye audio production total.
Okay. Kwenye hii industry ya audio production kuna watu wanakuinspire ambao unatamani labda kuwa kama wao au zaidi ya wao?
Yeah. Yeah, wapo naweza nikasema. Sababu unajua unapofanya kitu, kama nilivyotangulia kusema, unapofanya kitu, yani unategemea kwamba, yani unapofanya kitu kuna mwingine, jua tu kabisa kuna mwingine anafanya kitu kama hicho.
Yeah, sure.
Kwa hiyo inabidi pia uangalie, okay, nafanya hichi. Ukiangalia ukikuta kuna mtu mwingine anakifanya, utaendelea kuangalia nani anakifanya in the best way au in a good way zaidi, kwa unajikuta una learn imadi kuendeleza kwenye kile kitu ambacho unachokifanya kwa njia yako.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wapo watu ambao, wapo watu kama mimi, I mean maproducer kama mimi ambao wanani inspire mimi nikisikiliza sound zao, nikisikiliza kazi zao, naendelea kupenda zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah,
Na kwa Tanzania kuna producer yote ambaye labda yeye anakuinspire zaidi?
kwa Tanzania. Yeah, kwa Tanzania wapo.
Mfano ni nani?
Sikuwepo mzee.
Tajia mmoja.
Mmoja.
Ambaye yani yeye anakukosha sana, unatamani upige vitu kama yeye.
Unajua nikisema mmoja hapo utakuwa umenifunga sana. Kwa sababu unajua
Basi nitajie watatu, lakini unawapangilia wa kwanza kulingana na namna ambavyo wewe unawakubali.
okay. Yeah, hapo sasa tunaweza tukaelewana. Wa kwanza nitaenda kwa Liza.
Okay.
Yeah, Liza anapenda sana the way anavyofanya wimbo usikike vizuri. I mean mixing and mastering.
Okay.
Yule bro ni mtaalamu sana. Yani he's the best, naweza nikasema.
Yeah. Na ana hit nyingi pia.
Yeah.
Yani hivyo yuko vizuri sana.
Wa pili?
Wa pili kuna producer anaitwa Black. Black ni producer ambaye kwa namna moja ama nyingine ni bro ambaye yani sound yake ukiisikiliza yani unnatural, yani unajua wengi sana maproducer wengi wana sawa wanafanya kazi nzuri sikatai, lakini kuna ile taste ambayo wanayoitoa inakuwa kama inafanana na huyu, huyu anafanana na yule kule, si unanielewa?
Okay.
Lakini kuna namna Black ana sound yake, yani I say, yani he's the best, si unanielewa?
Okay.
Yeah, watatu I say hapa mtihani mzito sana. Okay, by the way mi nitarudi kwa Moko.
Ah, Mocco Genius.
Yeah, Mocco Genius. Mocco Genius is the best.
Okay.
Kwa nini best? Kwa sababu Moko bana, mbali na kuproduce anaimba. Hicho ni kitu tofauti na kuproduce.
Okay.
Okay, turudi kwenye production, audio production. Moko ni ana melody zake na yeye ambazo yani I mean ana sound yake ambayo good sana na ambayo unaikubali sana.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa sawa. Kuna producer anaitwa S2Kizzy.
Yeah, sure.
S2Kizzy ametoa hit song nyingi sana.
Yeah.
Hamna chochote unajifunza kwa S2Kizzy?
Kipo na sio kipo, vipo vingi sana.
Mm.
S2kizzy ni producer bora, ni producer mkubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini mi unajua siangalii tu producer mkubwa, producer ambaye anatoa hit.
Mm.
Kitu ambacho nachoangalia mimi, naangalia yani, okay, you got those wanasema hits, wanasema nini, lakini mimi ambacho huwaga kinanivutia kwa producer au kwa mtu nijifunze kama producer, huwa najifunza sounds.
Mm. Mm. Okay.
Si unanielewa? Hicho ni kitu pekee sana ambacho yani ukitaka mimi uniteke nijifunze kitu kutoka kwako, sounds.
Mm.
Napenda sana sound ambayo iko different sana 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 sana.
Mm.
Lakini hata mimi watu ambao niliwafollow, nimefollow watu ambao yani ukisikiliza sound zao ni maproducer, ukisikiliza sound zao unagundua kwamba wana sounds tofauti different sana, natural sana, si unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Sisemi kwamba S2kizzy hatoi sound natural, ila ana nafasi yake na yeye ambayo anani inspire mimi.
Mm.
Kwa hiyo in terms of sounds naweza nikasema hapana, siwezi kujifunza sounds kutoka kwa S2kizzy. Hilo mimi nakiri bila hata kunini, kwa sababu na vingi vya kujifunza kutoka kwa S2kizzy, si unanielewa?
Nakataa. Mm. Okay. Mm.
Lakini sound na watu wangu ambao naweza nikasema hapa hivi, huyu hapa atani nini, nitalearn vitu kutoka kwake.
Okay.
Yeah.
Na msanii gani ambaye wa BONGOFLEVA ambaye au gospel? Si unafanya pia production za gospel?
Yeah, sure.
Msanii gani wa BONGOFLEVA ama gospel ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Bongo Flava.
Tuanze kwanza na BONGOFLEVA.
BONGOFLEVA, I say, natamani kufanya kazi na kila mtu, unajua.
Lakini lazima kuna mmoja ambaye na imani kwamba yani unaamini kwamba huyu nikigonga naye nimeenda.
I say,
Mm.
you want me to say Diamond Platnumz? Ha. Okay.
Mm.
He is tasema Diamond Platnumz.
Mm. Okay.
Kwa sababu in terms of kuenda mzee, ukipiga kazi na kaka na big, yeah, lazima uende.
Mm. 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 Okay.
Actually,
Msanii wa gospel?
msanii wa gospel. Msanii wa gospel, na unanifunga wewe.
Ah, no.
Kwa nini unanifunga?
Kuna yani unajua
Njaro unanifunga sana.
kuna watu ambao najua lazima utakuwa unasema fulani natamani nifanye naye ngoma, au kuna sound fulani unakisikia unasema hii ningeweza nikatia mkono wangu, kuna kitu ningeweza nikapata kizuri zaidi.
By the way, unajua wapo wengi. Sasa ukiniambia mmoja au wawili, yani hapo unanifunga. Kuna mtu kama Walter Chilambo, kuna mtu kama Joel Lwaga, si unanielewa?
Mm. Mm.
Kuna mtu kama nani? Huyu Obby Alpha.
Okay, okay.
Yeah. Au ni watu ambao kwenye gospel Best sana.
Mm. Okay.
Si unanielewa? Yeah, yani Good Luck Gosbet, si unanielewa?
Okay.
Ni bro ambaye yani, afu sasa mtu kama Good Luck Gosbet, yani mimi nimeanza kupenda kazi zake nikiwa hata sielewi chochote, si unanielewa?
Mm.
Ni kwanza sielewi chochote.
Okay.
So yeah.
Nimeona umetaja orodha yako hapo, wote ni wanaume.
Yeah.
Wanawake vipi? Mbona kama umeweka pembeni sana?
Si kwamba nimeweka pembeni, unajua kuna nini, kuna wewe ukiniambia hivyo kwamba nitaje msanii gani ambaye natamani kufanya naye kazi, wapo wengi ambao nataka kufanya kazi.
Mm. Mm. Wapo wengi. Ila nimeona kwenye gospel umetaja kama watatu hivi wanne, lakini hamna wa kike ambao umemtaja.
Nikisema niorodheshe hapa hivi, au nataka nitaje na wa kike?
Ni wa kike ni nani?
Okay, kuna huyu,
Kwa sababu wa kike ni wengi kuliko wa kiume.
are you sure about that Njaro?
Yeah.
Mm. Okay, sawa, mimi
Yeah, wasanii wa gospel wa kike ni wengi kuliko wa kiume.
sawa.
Mm.
Okay.
Ni kama ilivyo kwenye mziki wa secular wanaziita kama sijakosea.
Okay.
Wa kiume wako wengi kuliko wa kike. Lakini kwenye gospel wa kike ni wengi kuliko wa kiume.
Okay.
Nafikiri watazamaji nao watatuambia comment kwamba nyimbo hizi za gospel ni wapi ambao wanawazidi wenzake. Yaani wa kiume ni wengi, mimi ninavyoona wa kiume ni wachache, wa kike ni wengi kwenye gospel. Lakini kwenye mziki ambao wanaiita miziki ya kidunia, kule ni kwamba wa kiume ni wengi kuliko wa kike. Nao watatu prove wrong kama tutakuwa tumekosea.
Okay.
Wa kike kwenye gospel ni nani?
Wa kike, by the way, kuna huyu mdada anaitwa ni Rehema, Neema, Rehema Simfukwe, right?
Mm. Ah, okay.
Yeah, kuna huyo, alafu kuna jina yake kidogo nimemsahau, anaitwa, okay, kuna mmoja sidhani kama anaitwa Irene Robert.
Ah, okay, and Robert.
Yeah. Alafu kuna mwingine huyo anaitwa, si jina yake nimesahau, ameimba hii sijui Ozazi Ozazi, anaitwa nani sijui, yuko best sana, yani anaimba poa sana.
Okay. Mm.
Ko anafanyaga live recording sana.
Mm.
Yeah, I'm a fan of her.
Okay. Okay.
Yeah.
Let back to the Dodoma industry.
Yeah.
Kwenye industry hii ya mziki kwa Dodoma, kwenye engo yako wewe ya uzalishaji wa audio, kuna changamoto gani?
Uzalishaji wangu mimi wa audio sidhani kama kuna changamoto yoyote, yaani kwenye ku produce.
Mm. Mm. Yaani mnakutana na changamoto gani?
Ah, okay. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni hizi. Ni yani ile ambapo una msanii anakuja, right, tufanye kazi, lakini yani yeye anakuwa na kitu ambacho kinamuendesha kwamba afanye kazi ni vibe, si unaelewa?
Mm. Mm. Mhm.
Yani hiyo yani hiyo sasa niseme kiukubwa zaidi, na kama kuongelewa msumari mtu aje akuongelea msumari mradi hicho kitu kitibiwe.
Mm.
Msanii anakuja studio ana ile mimi nina vibe ya kuimba, si unanielewa? Lakini hana expectation zozote kwamba okay, nikitengeneza wimbo
Mm.
what's next, si unanielewa?
Mm.
Hiyo inakata sana, unanielewa?
Okay. Kwa hiyo maana yake unaweza ukarekodi nyimbo na msanii, then after nyimbo labda haitoki au kama ikitoka hafanyi promotion.
Yani vitu wanafanya vitu kwa vibe, si unanielewa?
Mm.
Hawaelewi kwamba this is business, ni kazi, si unanielewa?
Mm.
Inabidi we treat like, yani utengeneze mazingira mazuri, kwa sababu hicho ni kitu ambacho wewe mwenyewe umekichagua cha kwanza, na kama umekichagua basi jua tu kabisa hiyo ni kazi ambayo ni kazi kama kazi zingine ambazo zinaweza zikakurejeshea au zikakutengenezea maisha yako kulingana na hicho hicho kipaji chako ambacho unacho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanaona mimi nina kipaji, kwa hiyo ninachohitaji sasa hivi is vibe, just vibe only.
Okay. Mm.
Kwa naona akifanikisha kutengeneza audio basi kamaliza, amejibinda sana, ameshoot video, yaani unaona tu kujisikiliza na kujiangalia basi it's enough, sio, unanielewa?
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa kitu ambacho yani ukikiangalia wenyewe wanaona, yani asilimia kubwa ya wasanii Wanaona akili yao ndio imeishia hapo, si unanielewa?
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Akipeleka mbali sana ameiposti YouTube, kwisha.
Okay. Kwa hiyo wafanyeje sasa hivi maana yake unavyowashauri?
Let's invest, si unanielewa?
Mm.
Tu invest kwenye vitu ambavyo tunavyovifanya, kwa sababu tusipo invest, tusipoelewa ni nini maana ya hichi kitu ambacho tunachokifanya, yani itatupelekea hivyo hivyo, si unanielewa?
Mm.
Yani kila siku tutakuwa tunaona sijui kina Tyler wamechukua magrammy, yani wewe mwenyewe unapiga hadi hizo story kabisa, unasema Tyler amechukua Grammy bwana, mtoto wa 2000 na ngapi yule amechukua Grammy.
Mm. Mhm. Mm.
Huelewi hata ile kunanili kukliki kwa akili how, kwa nini inabidi uinvest kwenye muziki wako.
Mm.
Yule ameinvest kwenye muziki wake, yani na ukiinvest, ukianza na wewe kuinvest, watu wanashindwa kuelewa hichi kitu kingine.
Mm.
Ukiinvest kwenye muziki wako, ukianza wewe kuinvest, mwingine atakuja atapenda. Sasa kuna wale watu ambao wanataka kwamba mi nina kipaji, mtu atokee basi, yani without do anything anything, si unanielewa, just anything basi ujaribu kushow kwamba yani instead of kuingia studio kuimba kushoot video, I can do this by my own, si unanielewa?
Mm. Mm.
Yani unajikuta oh, okay basi, yani amefanya tu, anategemea kwamba mtu mwingine. Unajua hizo mentality zipo, anasubiri kwamba kuna mtu atakuja atamnyanyua out of nowhere.
Yatanyanyuke. Mm.
Wanasahau kwamba mkono mtupu huwa haulambwi, si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo wanasahau hivyo vitu pia. Kwa hiyo kikubwa ni maybe advice ni wafanye investment ambayo itawapeleka kwenye sehemu ambayo ni nzuri na wataanza kuona manufaa ya kile ambacho wanachokifanya, kwa sababu it's not just a wasting of money and time basi, alafu then what?
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunatafuta kazi sehemu nyingine then tutupe kwenye mziki, yani tunatupa.
Mm.
Hapana.
Okay. Kwenye hii industry yako ya uzalishaji wa mziki, mahusiano yenu yakoje maproducer wa Dodoma?
Mahusiano kwa producer
Baina ya nyie maproducer ya.
sijakaa ku nini sana kwa watu wengine, lakini kwa watu ambao mimi nafahamiana nao karibuni wote tuko connected wote.
Mm. Mm.
Yani nikitoka hapa nikienda kwa producer Etune, producer Etune anaweza aka connect na producer Chains, mimi naweza nika connect na producer Chains, sijui unanielewa.
Mm. Mm.
Nikitoka hapa nikienda kwa brother Papa,
Mm.
Papa I mean mimi okay, Chains anaweza kaenda kwa brother Papa, sio unanielewa.
Mm.
Papa anaweza akatuma kazi kwa brother Chains. Yani ni watu ambao dots zimekamilika, sio unanielewa. Yani hakuna ile sema kwamba huyu amjui huyu au huyu amjui huyu.
Okay.
Hapana.
Mm. Mm.
Karibu, yani kwa upande wangu mimi naona wote tuko connected.
Okay.
Yeah.
Producer gani wakati unaanza kuingia kwenye hii game kwa hapa Dodoma ambaye ulikuwa unasema hebu ngoja huyu hapa, yani ambaye ulikuwa unamuogopa wakati unaanza kuingia?
Ambaye nilikuwa namuogopa, nilikuwa namsikia afu namuogopa ni brother Papa.
Mm. Mm.
Yani mimi Papa kiukweli, yani ndo yani kipindi hicho ndo na nini.
Mm.
By the way mi nimekuja kusoma, lakini yani ni kipindi nilipokuja kusoma
Mm.
sikufikia town, yani ni nje kidogo ya town.
Mhm. Okay.
Kwa sasa kipindi sasa nimeanza harakati, sasa unaanza kuingia town mjini kati nini, unajichanganya, umeanza harakati tena za muziki, unaanza kusikia sasa kuna mtu anaitwa Papa, kuna producer anaitwa Papa, unasikia sana mangoma yake redioni wapi bwana, kuna mtu anaitwa Papa bwana, noma hatari.
Mm. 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 Yeah, Papa mkali.
Sasa hivyo yani ni bro ambaye nilikuwa yani unajua zamani pia nilikuwa nashindwa kupishanisha hivi vitu kati ya kumheshimu mtu na kumuogopa, ikawa inanipa shida sana.
Mm. Mm. Mm.
Yani mimi nikawa kiukweli nikawa tunamuogopa, yani sio unanielewa. Ni producer kidogo hivi kweli, yani nikawa siamini chochote kwamba okay, one day nitakutana naye na one day tutafanya chochote.
Eh, eh. Ndio.
Yani nikawa siamini chochote, nikawa naona tayari hapa Afu huwezi amini, yeye ndo amenisababisha mimi niwe hapa. Yani tunaongea mimi na yeye, yeye ndo sababu ya mimi kunini mpaka tunaongea hivi.
Okay. Yeah, that's good.
Si unanielewa?
Yeah.
Yeah, hivyo so
Unajua wanasema kiongozi bora anasaidia na wengine wanakuwa.
yeah, sure. Ni Papa ni mfano mzuri sana kwa maproducer wa hapa Dodoma. Ni producer best, afu pia ni brother. Yani tofauti na yani kuna sometimes tukipigiana simu tukiwa tunaongea, nikiwa namuuliza chochote, kuna muda anautoa ule uproducer, anaongea na wewe as mdogo wake, sio unanielewa?
No, yeah, sure.
Kwa hiyo anakuadvise kwamba unasema okay, hapa fanya kitu fulani, hapa fanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna muda yani Papa ni mfano mzuri sana. Yeah.
That's good. Nimependa hii.
Yeah, true.
Turudi kwenye issue ya hii industry ya uzalishaji wa muziki. Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwa watoto wa kike wakidai ya kwamba maproducer wengi wamekuwa wakiwalaghai kwamba ili waweze kuwasaidia lazima waingie nao kwenye mahusiano, lazima yani kuna rushwa za ngono.
Yeah, sure. Yeah.
Hii wewe unaizungumziaje?
In terms of that, but mimi sijawahi kunini ku experience hiyo kwa sababu mi niko straight manze. Nikisema hivyo nafikiri tutakuwa tunaelewa. Yaani nikiwa straight, yani ninakwambia straight means kwamba nikiona huyu hayupo kwa ajili ya kazi, I say tu, yani siruhusu chochote, yani chochote siruhusu.
Lakini nyinyi ndio mnasemekana ndio mnawaanza wadada kwamba bwana, ili mimi nikutolee ngoma kali hit song lazima tufanye nini?
Si unanielewa? Sisi ndo tunasemekana. Yaani sawa sawa, unajua iko hivi.
Lazima tuwe kwenye mahusiano au kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye.
Okay. Hiyo mimi sikatai.
Kwanza kuna ukweli ndani yake kwenye hilo.
Siwezi kusema ni kweli au si kweli, lakini kwa sababu yani kwa upande wangu mimi nitasema si kweli, lakini inasemekana hivyo.
Kuna maproducer, kuna baadhi ya maproducer wanafanya hivyo.
Si unanielewa?
Wewe hujawahi kushuhudia maproducer marafiki zako?
Sijawahi kushuhudia hicho. Yani kwa maproducer ambao mimi na nini na connection nao, I mean na connect nao. Yani ni sawa sawa na kusema kwamba kuna ule kuna hichi kitu, okay. Kuna hichi kitu wanasemwa sana, dereva bodaboda.
Yeah, sure.
Dereva bodaboda unajua sio wote ambao
Wana vitu kama hivyo.
wanasema dereva bodaboda bana akili kidogo wanazingua bana. Yaani dereva bodaboda kidogo tu amefanya kitu fulani, lakini sio wote ambao wanakuwa wana akili hiyo. Wengine wako straight kwenye business zao.
Nikuulize swali lingine kwamba ushawahi kufukuza mtu studio kwa sababu labda ya uwezo wake kuwa mdogo?
Hapana, sijawahi.
Mtu amekuja ukamfukuza?
Hiyo sijawahi kabisa, sijawahi.
Hujawahi? Okay. Kingine nilikuwa nataka kufahamu kwamba katika safari yako hii ya uzalishaji wa muziki, ulishawahi kumzalishia msanii nyimbo mpaka ikachukua tuzo au msanii kama yeye peke yake akachukua tuzo kuanzia pale ulipoanzia kufanya naye kazi?
Okay. Hii kwa herufi kubwa. Nafikiri this is my first time.
Okay.
Msanii ambaye amechukua tuzo, yani namuona, yani naanza naye mpaka sasa hivi ni Official Me.
Okay.
Ni msanii ambaye nilikutana naye, nilichekiwa na mama yake. Akaniambia kwamba na mwanangu ta studio si unajua zile. Nikamwambia okay. Aje kikawaida mimi huwaga sina nilisi. Afu sikuwa yani kipindi nakutana na Official Me sikuwa nimemuona kwa hiyo na nili kwa hiyo engo ambayo yupo. Kwa the way alivyokuwa anaimba kwenye, kwa sababu alinitumia mpaka demos ambazo alikuwa amezifanya za sauti. Okay. Hebu mlete studio tuone tunafanyaje, si unanielewa? Lakini nilipokutana naye tulivyoendelea kufanya session mbili tatu, kwa nijikuta yani nijikuta na show more, si unanielewa? Yani uwezo wangu na show more than, si unanielewa?
Okay.
Kwa msanii ambaye kama ulivyosema, msanii ambaye tangu anaanza mpaka anachukua tuzo kwenye sehemu yoyote, nafikiri ni yeye. Yeye ndo wa kwanza, ndo msanii ambaye
Okay. Hongera sana. Na Official Me nimeona umefanya naye nyimbo ya It's Over.
yeah.
Nyingine ambayo umefanya naye?
Na nyingine ambayo nimefanya naye ni Mwanamke Mwamba, nyingine
Mwanamke Mwamba. Ehe. Tumeona nyingine?
ni Kigeugeu.
Kigeugeu kumbe ni wewe pia umepiga, okay.
Yeah, sure.
Hongera. Nimeona kwenye Mwanamke Mwamba, usiku wa Mwanamke Mwamba, Official Me ameweza kuchukua tuzo ya upande wa burudani.
Yeah, sure.
Kwako ulijisikiaje ukiwa kama mzalishaji wake wa nyimbo kadhaa ambaye kwa sababu na yeye pia ni msanii mchanga anaanza game, wewe ulijisikiaje?
Yeah.
Na je, ulikuwa unategemea kwamba atashinda tuzo ile?
By the way, kwa watu ambao nikianza kusema kwamba nilijisikiaje, mimi nilijisikia poa. Ila by the way kwa wale watu ambao walikuwa wamepangiwa nao, I say mimi sikuwa nimelenga kwamba hapa mimi anachukua, sio, unaelewa.
Mm. Mm.
Nilikuwa naona kabisa hapa kama sio huyu huku basi atakuwa huyu huku, sio, unaelewa.
Okay. Mm.
Kwa sababu alikuwa amewekwa kwa, yani amewekwa katikati na watu ambao yani naweza nikasema sio level zake, sio, unanielewa.
Mm. Mm.
Yani hiyo tukubali.
Unahisi kama Mia asingechukua nani angechukua? Au wewe ambao ulikuwa unafikiria kwamba angeweza akachukua?
Sikuwa nimelenga rasmi kwamba ni mtu fulani, yani hapa moja kwa moja mtu fulani, lakini sikuwa nimemuona mimi kwamba hapa anaweza akachukua, sio, unanielewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipoitwa kwamba ameshinda tuzo, I was like what's happening here, sio, unanielewa.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa yani nimeshangaa, alafu pia nilifurahi kwa sababu ni kitu ambacho kwanza Official Me ni yeye ndo anaanza, sio, unanielewa.
Mm.
Alafu sasa tuzo kama hizo, tuzo kama hiyo anakuja na anashinda, ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Mm.
So mimi nilifurahi sana. Yeah, pia nampa hongera kwa sababu ni mwanzo mzuri, ni ishara ya mwanzo mzuri kwa sababu ni anaanza anza, yani yupo kwenye safari ambayo ndo anaanza.
Okay. Okay. Ana.
Kwa hiyo hongera zake.
Okay, nimeona Teni Makanaki ameweza kutoa challenge kwa maproducer na kueleza kwamba ameimba pale, ametoa wimbo wake pale ameimba live, lakini akasema kwamba maproducer wafanye nini? Waifanyie kazi kama wanaweza kuitengenezea beat na nini. Wewe ni miongoni mwa maproducer ambao mmefanya ile kitu. Nini kilikusukuma kuifanya? Na nimeona nimeona umetoa bonge ya piano. Ngoma imekuwa kali.
Okay.
Mimi binafsi sikutegemea. Msukumo wako ulikuweje wa kutengeneza ile?
Unajua hii ilikuwa tofauti sana kwangu wakati inakuja, ilikuwa tofauti sana kwangu kwa sababu unajua ilikuwa kwanza ilikuwa ni usiku siku hiyo nakumbuka, yani ilikuwa night kali.
Mm.
Nimetoka kufanya kazi zangu zingine za mixing nini, nikasema ngoja nipite pite kidogo, si unajua
Mm.
nipite pite Instagram. Sasa kupita pita Instagram nikakutana na ile post. I say, nikajikuta unajua mimi napenda sounds nzuri.
Mm. Okay.
Kwa msanii kama Ten ni mkubwa actually. Kwa hiyo yani niliposikia ile sound nikasema okay, I can do something. So unaelewa. Kwa hiyo yani pale pale mimi nikaanza kuifanyia kazi. Nikaichapa vizuri. By the way ile tunaita Afropiano.
Okay.
Kwa sababu ukisikiliza vizuri kuna mchanganyiko wa nini kwenye, sasa niseme kwa lugha rahisi, maana nikiongea kwa lugha za kiproducer tutaachana hapa hivi.
Mm. Mm. Kabisa, mimi mwenyewe utaniacha.
Kuna mixture ya drums
Mm.
za kawaida ambazo ni za afro, afu pia kuna mixer ya drums za amapiano.
Mhm. Okay.
So unaelewa? Kwa I mean Afrobeat na amapiano ukizichanganya tunapata kitu kinaitwa Afropiano.
Okay.
Huu ndo muziki mpya sasa hivi unakuja juu sana.
Mm.
Wa Nigeria wanaufanya sana. So unaelewa?
Mm.
Actually ni muziki mzuri. Kwa hiyo nikataka nifanye kwa test hiyo nione inaondokaje. Kwa hiyo nikajikuta nimepata kile kitu, Yeah.
Hongera, kitu kizuri sana. Ushawahi kufanya kazi na msanii mkubwa alafu haijatoka?
Msanii kubwa hajatoka. Yani mpaka leo haikutokaga, yani hapo naikumbukaga kinoma.
Yaani haijatokaga yani. Mm.
Hapana.
Hamna.
Hapana.
Okay. Katika uzalishaji wako wa mziki, ulishawahi kukutana na disappointment gani? Kitu gani kikakudisappoint sana mpaka ukatamani kuacha shughuli hii ya mziki, ya uzalishaji wa mziki?
Okay. Disappointment ambayo nishakutana nayo ni nyingi actually. Ile ambayo ilinikata sana, nikaona da, see.
Mm.
Sasa hapa ni nini ambacho kinaenda kutokea?
Mm.
Ni ipi sasa?
Una. Sio kila mtu, sio kila mtu anakuwa disappointed kwenye kazi yake.
Mimi naweza nikasema yeah, for real. Mimi naweza nikasema hakuna.
Eh, hakuna.
Kwa sababu gani hakuna?
Mm.
Vyote ninavyokutana navyo mimi huwa nachukulia opportunity.
Mm.
Sichukuliagi vitu negativity, yani vile vitu ambavyo vinavyokuja vibaya kwa ajili ya kukill my vibe, si unanielewa?
Mm.
Sio rahisi kuvipokea. Mimi si mtu ambaye yeye ni mtu ambaye huwaga na avoid any bad energy.
Vipi nafasi? Okay, ushawahi kurekodi ngoma ya mtu afu ikapotea?
Yeah.
Ilikuweje? Yaani ilikuweje wakati wa kumweleza?
Actually mimi nilitumia mbinu zangu.
Mm.
Sikumwambia kwamba ise mwanangu kazi imezingua.
Mm.
Ila nilidili na equipment zangu, especially external drives.
Mhm. Mm.
Huwezi amini, yani ilikuwa alifanya kazi, aliniambia mwanangu, nakumbuka ilikuwa Jumatano ya yani kwenye katikati ya wiki kama Jumatano, sawa, alafu anakwambia nakuja Jumamosi, sio unanielewa?
Mm. Mm. Mhm.
Alafu sasa mimi si unajua ngoma kali, ngoma ilikuwa kali sana ile ngoma.
Mm.
Alafu sasa kesho yake tu mimi nikataka kuifungua external ika corrupt.
Mhm. Mm.
Nifanyaje? Si unanielewa?
Mm.
Yani huwezi amini nilihangaika sana kufanya recovery. Yani almost siku zote hizo ambazo zilizobaki mimi nilikuwa napambana.
Mm. Alhamisi, Ijumaa, eh.
Mimi nilikuwa napambana jinsi gani naweza nikairudisha. Na nashukuru Mungu.
Okay. Mm.
Nichukua kama siku mbili hivi. Hizo siku hizo ambazo zilikuwa zimebaki ndo siku hizo ambazo nilifanikiwa na kitu ambacho kilirudi vizuri kabisa ni hiyo project tu, na ni kitu ambacho ndo maana yes, unanielewa yani, yeah, I say ni Mungu tu kwa kweli.
Ulifanikiwa kurecover. Ni Mungu.
Kwa hiyo nikafanikiwa kuirudisha nini pale nilipo nikai mix vizuri, nikafanya mastering, nikampa ngoma yake.
Mm.
Sikuwahi kumwambia chochote kwamba ise ngoma yake ilifanya 1 2 3, sikuwahi kumwambia chochote mpaka leo, yeah.
Okay. Okay, kwa kumalizia unawaambia nini mashabiki zako, labda kwa watu ambao pia wanataka kufanya ngoma na wewe, wanakupateje kwenye social platform zako au ofisi?
Okay. Mimi ninachohitaji ni kwanza ni support, kwa sababu unajua nje ya kuproduce mimi naimba.
Mm. Okay, yeah.
So unanielewa?
Kweli kabisa ise.
Sure.
Mm.
Kwa
Nimeona ngoma yako ya Mrs. Me.
yeah, actually.
Mm.
Kwa hiyo kwenye upande wa mimi wa audio production,
Mm.
mi si waga sipendekeze sana tu okay, njoo tufanye kazi. Si unanielewa?
Mm. Mm.
Unapo yani ongeza hii, okay, hiyo chukua kwamba njoo tufanye kazi, lakini ongeza na hii. Unapokuja kwangu make sure kwamba ngoma tunayofanya basi uwe na mikakati nayo mizuri. Yani hakikisha kwamba okay, ngoma inaenda kufanya no matter inakuwaje, basi nijue after hapo ni nini kinafuata, kwa sababu hatuwezi kuendelea.
Mm.
Mimi unajua na ngoma nyingi sana ziko pale studio, ziko nyingi kinoma, sio za kwangu, sio za kwangu, ngoma za watu, na ngoma nyingi sana yani na almost I don't know, yani kitu kama ngoma 500 hivi 800, yani ziko pale ndani, yani ni ngoma za watu ambao zipo afu hazitoki.
Za kwako binafsi au za watu? Ah, okay, za watu.
Sasa mimi yani unajikuta okay, kwa unaendelea kujaza disk
Mm.
halafu zipo tu, ukicheki hizi ni mahali nzuri ambazo unaweza kuziwekea mikakati mizuri ukatoa ngoma, afu msanii unakuja unatengeneza ngoma It's okay unanilipa, but kwa hiyo tutaendelea, wewe utaendelea kuniletea mimi hela. It's okay, wewe endelea kuniletea hela, lakini mimi ni mshauri mzuri sana kwa kile ambacho, yani kwa kile ambacho tunachokifanya, especially kwenye kitu ambacho unani involve na mimi.
Mm. Mm.
Mimi ni mshauri mzuri sana kwa sababu sipendelee sana leo au kesho na kesho kutwa wewe uwe sababu ya kusema kwamba da, ningejua hela yangu ningenunua zangu suruali. Si unanielewa? Ni mshauri mzuri sana kwa sababu naelewa kitu ambacho tunachokifanya ni nini. Kwa hiyo natamani sana wewe unayekuja kufanya hicho kitu pia uelewe hichi kitu tunafanya kwa sababu gani.
Okay.
Iwe easy fanya kazi, iwe yani visiwe vitu complicated.
Sawa.
Usiniachie mimi wimbo au nimeutengeneza nimekuachia, unaenda unausweka ndani unasikiliza nyumbani, au una okay umeuchukua basi, yani huutendei, huelewi nini maana huo wimbo, au huelewi kwa sababu gani umekuja kufanya kazi kwangu.
Mm. Mm.
That's first not fair.
Okay. Umenikumbusha kwenye kwamba una nyimbo yako umetoa inaitwa Mrs.
Yeah, sure.
Me.
Yeah.
Imekuwaje ukaingia kwenye muziki wewe mwenyewe kuimba? Nini kimekuinspire kuingia wewe peke yako kuimba?
Hiyo ni kuonyesha tu dunia upande wangu mwingine ambao kama nilivyoamua yani kuwa videographer, hii pia ni sehemu yangu nyingine.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo niliamua kuanza kuimba rasmi ili mradi, not ili mradi, nitoe neno ili mradi
Mm. Mm.
watu waelewe, kwa sababu unajua kuna wimbi sasa hivi lina nini linatembea, watu wana yani kuna ile same sound every day, unaposikiliza nyimbo unaona the same sound, so unaelewa.
Mm.
Na mimi napambana, ni mmoja producer ambaye napambana sana kutafuta sounds ambayo ni different sana, so unaelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moja ya nyimbo yangu ambayo ni Official Me, ukisikiliza utanielewa ninachomaanisha ni nini.
Mm.
Yani sio kitu ambacho nilisema ambacho kila siku watu wanakifanya, it's different. Kwa hiyo yeah, pia watu wakasikilize waelewe kitu ambacho nachokimaanisha ni nini.
Mm.
Kuimba it's not all about to create some lyrics and put them in a melody way.
Mm.
Si suggest hiyo kitu. Kwa hiyo yeah, naweza nikasema tu hivyo watu waelewe kitu ambacho nachokifanya.
Okay. Okay, nyie maproducer mmekuwa kazi zenu mara nyingi sana mnakuwa studio kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Na ni kazi ambazo kama una mahusiano yanakuwa ni changamoto sana.
Yeah.
Na kama hauna unaweza ukawa unaona fresh mambo yanaenda, lakini mwisho wa siku sio sijui nisemeje, lakini nilikuwa natamani kufahamu sana sana, una mahusiano?
Hapana, mimi sina mahusiano
Kwa nini hauna mahusiano?
kwa sababu unajua kuna muda,
Au umri hauruhusu?
no, si kwa sababu ya umri, kwa sababu ya kitu unachokifanya au mimi mwenyewe nilivyoamua, kwa sababu I'm 26.
Mm. Mm. Okay. How old are you? Okay.
Yeah.
Mm.
And nafikiri yani kuna muda, sio age, kuna muda ukifika inabidi uangalie kipi sina
Mm.
kwa muda huu, si unanielewa?
Mhm.
Na nakihitaji sana, so nakihitaji sana.
Mm. Okay. Sawa.
Mimi kuwa na mahusiano
Mm.
it's okay, then okay, unajua kuwa na mahusiano yani ni kuwekeza vitu vingi sana, muda, hela, nini.
Mhm. Au unakuwa mjanja mjanja, mjanja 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 bwana. Wewe hebu niambie ukweli.
Mi niko afu moja ya kitu ambacho
Kwa hiyo maana yake you are single
exactly bro,
and you are ready to mingle.
maybe kwa sababu unajua mimi sitaki kumpotezea mtu wakati, si unanielewa?
Mm. Mm.
Naweza nikasema okay, I'm ready to mingle, then somebody came up out of nowhere, afu tena ikaja kuwa shida.
Mhm.
Mimi ni I say mimi ni mloyo, unanigeti?
Okay.
Kwa hiyo wait,
Okay. Mhm.
kwa maana hiyo ni kwamba yani nimeconcentrate kwenye kazi yangu sana.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa tayari mimi mwenyewe nitaamua kusema okay, I'm ready to mingle, but for now I'm concentrated.
Ulishawahi kuwa na mahusiano katika kipindi hichi ambacho unafanya uzalishaji wa muziki?
Yeah, sure.
Na nini kilifanya mkaachana?
Hichi.
Ni muziki huu.
Yani time, si unanielewa? Mi ni mtu ambaye nikiconcentrate on one thing, nimeconcentrate. Nikikupa muda wangu, nimekupa muda wangu, si unanielewa? Kwa it's like mi si yani sipendi ku mix vitu, si unanielewa?
Mambo. Kwa hiyo kwa mantikio Mopsi, hebu ngoja kwanza. Wewe Mopsi unanichanganya. Kwa hiyo mantikio unataka kuniambia kwamba kazi ya uproducer kuna wakati utafika utauacha ili uweze kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu umri unaenda na itafika wakati labda utatakiwa kuoa kama una plan ya kuoa, au kuwa na mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kitu ambacho
Maana yangu ni hii, sawa? Si kwamba nitaacha producer. Unajua studio zangu zinaitwa Tanganyika Production, right? But mi niko chini ya, si unanielewa?
Management. Okay.
Kwa maana hiyo ni kwamba itafika muda ambao mimi nitakuwa na kila kitu changu, nitakuwa na in my own place, si unanielewa?
Yes.
Maanake ni kwamba nitaamua sasa hivi nafanya hichi, sasa hivi nafanya hichi. Sasa huo muda ndo nitasema I'm ready to mingle oh I'm ready to be, si unanielewa?
Okay.
Kwa sababu unajua ukielewa unachokifanya basi utakuwa unanielewa ninachokimaanisha nafikiri.
Kuna dada mmoja aliwahi niambia kitu kimoja. Aliniambia kaka wengi ukiwa unauliza una mahusiano akikwambia single, ah, kaka ni hatari sana. Kuna ukweli ndani yake?
Yeah, it's true.
Je, wewe ni miongoni mwa hao wadada, yani amamini ni miongoni mwa hao kaka ambao ni hatari sana. Yaani wanakuwa wana mademdemu fulani fulani watatu, wanne, ngapi?
Sasa kwa maana hiyo sikubaliani nayo, ila sisi ni hatari kwa sababu mimi nikijizungumzia uhatari wangu ni huu, you can like me, right, but kama niko na vitu zangu, I say siwezi kukupa attention yoyote ile, na utajikuta unakuja unafanya vitu fulani sio hivyo, na siwezi kunini chochote, si unanielewa?
Mm. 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 Mwanamke wa aina gani ambaye wewe huwezi kuwa naye in case umefikia wakati wa kutaka kuwa na mwanamke?
Mwanamke ambaye siwezi kuwa naye,
Mm.
mwanamke ambaye yani ambaye siwezi kuwa naye ni yule mwanamke ambaye sitaona future ndani yake.
Okay.
Huyo siwezi kuwa naye. Yani yule mwanamke ambaye nikimwangalia tunajua huyu akupita tu, huyo siwezi kuwa naye, si unanielewa?
Mm. Mm.
I want someone.
Vitu gani unaangalia unasema huyu ni wa kupita au si?
Hizo ni nafikiri ni mimi ndo najua na siwezi kuziweka public, ni mimi ndo nitaviona kwa sababu
Mwanamke mwenye tabia gani wewe huwezi kuruhusu awe kwenye maisha yako? Mm.
tabia, kuhusu tabia nafikiri mimi pia ndo nita nini
Ah, no.
of course ni tabia njema, of course ni tabia njema, siwezi kusema mwenye tabia,
Kuna wengine. Ya, kuna ambao kuna mwingine unajua anaweza kujua mimi kwa tabia yangu bwana pale siwezi fit. Siwezi kuwa na Mopsi.
but unajua kuna
Kwa hiyo anajiandaa toka kwa mwanzo akiwa anataka kufuata labda umeona, au wewe ukiwa unamtongoza anaweza akasema no, mimi kwa tabia zangu mimi siwezi kwa sababu tutafika mahali.
okay, sawa, ila unajua kuna baadhi ya watu unaweza wakawa na tabia fulani, lakini kwa kuangalia na tabia fulani, si ndio hivyo? Lakini ukawa naye ndani ya muda mfupi akachange kila kitu, akaabsorb vile unavyotaka, afu maisha mengine yakaendelea.
Kwa hiyo mantiki hiyo unahitaji mwanamke mradi anapumua tu.
No, of course not.
Mm.
Mwanamke ni mwenye tabia njema, sio, unanielewa?
No.
Yule mwanamke ambaye ukifika muda sawa, utahitaji mwanamke mwenye tabia nzuri, right? Unajua maana
Kipato?
mi siko kwenye terms yoyote ya kipato, sijui niangalie labda kipato, niangalie labda na big nyasho, sijui nini. I don't do that shit.
Okay.
Yeah, mi niko nafikiri kwenye sehemu ambazo mimi nazoziona ndani yangu siwezi kuviexpose
Mm.
vile vitu ambavyo unavyoviona ndani yangu, unaweza kusema huyu ni mwanamke anayemtaka, na muda ukifika utajua tu.
Okay. Na tumalizie sasa na hiyo, mashabiki zako unawaambia nini?
Watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe.
Kikubwa ni support, afu pia watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi. Mimi napatikana Area C jamani. Studios zinaitwa Tanganyika Productions. Ya social media zangu, yani kote kokote kule, Boomplay, Instagram, wherever you go, Mops Beats.
Okay.
Yeah, go. Yeah.
Sawa sawa. Mimi bwana Mops, mimi nashukuru sana kwa muda wako na nikukaribisha tena kwenye studio zetu za Njaro Media kwa session zinazofuata.
Yeah, sure. Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani.